Ngatu kama chale kundesa mnataka kuntapeli. Haiwezekani pale kwangu. Mnakileta kikijana kishalobalo akieleweki kinakaa na mke wangu kwenye mji wangu. Si mnanitapeli nyie? Naomba hela yangu ya mahari.
Naona wewe una hamu ya kurudi tena jela. Na naomba uondoke kwangu kabla hata sijakuitia mwizi. Ha? Mimi nilikuwa tu nakusaidia, nimeshindwa. Nenda kwao.
Sitaki. Sitaki, nataka hela yangu. Ingia ndani unipe hela yangu. Hauna hata akiba kidogo. Ingia ndani unipe hela yangu.
Sina.
Una eh? Una eh? Leo ulali. Leo ulali na kujazia nzi hapa, ngoja. Ngoja utaona na kujazia nzi. Ulali hapo.
Na hata mdogo wangu sijui umemuoaje huyu jamani. Ah, hata hayuko timamu.
Penzi letu liko moyoni paka machoni, bebi nipe yote kitandani paka uvunguni.
Nitakupa yote kitandani mpaka uvunguni.
Alhabibi,
Penzi letu liko moyoni hadi machoni.
mashallah, penzi letu liko moyoni paka machoni, bebi nipe yote kitandani hadi uvunguni.
Nitakupa yote kitandani mpaka uvunguni.
Yahe yahe.
Damwana,
Abe.
karibu.
Asante.
Za saizi shemeji,
Salama.
Karibu kae.
Hapana, sikae. Ukipata muda uje nyumbani. Nina mazungumzo na wewe.
Penzi letu liko moyoni mpaka machoni.
mke wangu, huyu dada yako huyu namuona na kisokoro kwinyo.
Kwa nini?
Yaani kila ninapoonana naye haonyeshi kufurahishwa na kuonana kwetu.
Wasiwasi wako tu.
Sasa ninachokiwaza, asije akawa ananitaka huyu, asije akawa ananitamani.
Dadangu mimi akutake wewe? Hawezi dadangu. Hawezi kabisa yani.
Kweli?
Kweli hawezi kabisa dadangu mimi kutaka wewe bibi.
Sawa, acha tuone. Baadaye utakapoenda huko, ukirudi hapa mniambie mmezungumza nini. Msije mkawa mnazungumza huko mnataka kuniua.
Kukuua wewe siwezi. Wewe tena furaha yangu. Mimi nitakana nani nikuoe bibi wangu?
Jamani, jamani, mapenzi haya ni tatizi.
We.
Jamani, mapenzi haya ni tatizi.
Mashallah.
Kulala na lala, chakula napewa, hata chakula kingine nikitaka napewa. Ah, alhabibi, alhabibi.
We.
Baba yangu uliye juu, ninakuomba ukanitoe pepo la mapenzi, roho ya kuwazawaza kumwaza mama Chanja, pepo la ngono, pepo la mapenzi, pepo la mahaba likapate kutoka na lishindwe. Ninakemea pepo la ngono, ninakemea kila kitu, maswala ya mahaba, mambo ya Valentine Day ninayakemea yakashindwe. Ninakwenda kulitoa kuanzia utosini mpaka unyayoni, ninakwenda kulikemea roho ya UTI, shetani wa UTI na azuma mkapate kutoka katika mwili wangu. Roho ya kwanza chura, roho ya kwanza piskali na mademu ikapate kutoka, ninaikemea kuanzia leo. Mimi nisimwaze sana mama Chanja na nisimwaze hata kidogo, nimpotezee katika akili yangu itoke. Ninakemea ewe shetani, acha shobo, toka katika mwili wangu, acha shobo, shetani wa mapenzi, toka, toka, sikutaki, ninakukemea kuanzia leo, ondoka shetani wa kibamia, shetani ukapate kutoka, sikutaki katika maisha yangu, ninakukemea utoke. Amen. Wewe nini? Aisee, mimi nikajua Roho Mtakatifu amenishukia aisee, kumbe ni mtu. Hayo mnatizo gani? Samahani bwana, nilikuwa kwenye maombi hapa, nimeamua nimrudie Mungu wangu. Mimi mapenzi yananitatiza, mapenzi yananiumiza kwelikweli babangu. Ninaumia na mapenzi mpaka nateseka. Sasa akasema ngoja niokoke. Nimeokoka sasa hivi muda wote nasali, nalikemea pepo la ngono, pepo la mahaba, roho ya ukimwi na mauzizi yakapate kushindwa, yapite hivi. Pita kule shetani wa mapenzi. Yaani nikasema nikemee babangu na ninakemea kweli kweli. Hapa sasa nataka nifanye mpango, niwe nasali sana, nisiwazewaze na wala nisimwaze mama Chanja wangu. Sitaki kabisa kumwaza mama Chanja wangu. Mama Chanja wangu ananiumiza moyo, ananiumiza roho. Sitaki kumwaza mama Chanja wangu. Yaani na hivi ninavyokuambia, nataka nifanye mpango nikanunue jogoo kubwa. Hilo jogoo nikishalinunua babangu, nakuja hapa nalichemsha na maji ya upako ya Mwamposa.
Alafu nachukua tena hilo jogoo nalikaanga vizuri kwa mafuta upako wa Mwamposa, nalipika rosti, naweka kidogo chumvi ya mawe ya Kwani Musa pale, jogoo lenye upako kabisa. Nimeweka vitu vya upako huko, nimeweka mafuta ya upako, nimeweka chumvi ya mawe ya upako ya Kwani Musa, yaani na maji ya Mwamposa pale nimeweka, nimepika rosti. Mimi napata upako, nabarikiwa, roho ya mapenzi na shetani wa mapenzi anatoka kabisa. Kwa sababu juzi na jana nimesikia redio, kwenye redio hapa nimesikia habari za Mwamposa, nikawa nabarikiwa sana, nikaambiwa kwamba nikiokoka masuala ya mapenzi na vitu vingine vyote vinatoka kwenye mwili, mapepo ya mahaba, mapepo ya uzinzi, mapepo ya kuwazawaza, masuala ya mapenzi yanatoka. Sasa nilivyoangalia vile yanatoka, nikasema hata ngoja niokoke. Nimeokoka baba yangu, nimeurudia Mungu hapa na upako wa kutosha. Nikipata hilo jogoo nikalirosti vizuri na mafuta ya Mwamposa, nikalikaanga vizuri, nikalichemsha na maji ya upako wa Mwamposa, alafu nikakaanga vizuri, nikaweka na chumvi ile ile chumvi ya Kwani Musa. Mbona kila kitu kinakuwa sawa, nakuwa nimebarikiwa, roho ya upako inanishukia ndani yake.
Mimi hajaleta hayo. Naona sasa hivi umeamua kuokoka. Nimekuja kumuulizia yeye yupo.
Huyu ene mbona ametoka muda mrefu sana? Mbona unaona shida naye gani?
Kuja kumpitia mali tuelekee shamba.
Ene mbona amekwenda shambani muda mrefu aisee jamaa wangu aisee. Wewe unalala sana aisee jamaa wangu.
Ina maana ameshaondoka?
Amekwenda muda mrefu aisee.
Basi mimi kwa niwahi. Ila endelea na upako wako. Ni mzuri sana.
Unawaza sana. Unawaza mtu anakuwa analala, anawaza masuala ya mahusiano. Una vipi aisee jamaa wangu aisee? Si. Lakini kuwaza bwana, fanyeni kazi. Tunalalala mwenzake kashamka mapema ameenda kulima huko. We unakuja sasa hivi jua kali. Aisee jamaa wangu aisee. Aisee, yani kwenye mji wangu kinakuja kipande cha baba kishalubalu kinakaa kwenye mji wangu kinakulala. Hey, aisee anambeba aisee. Ay. Si atamvunja sentabolti, mimi sijawahi kubebwa kiasi hicho aisee. Atamvunja mke wangu kiuno. Yesu na Maria jamani jamani jamani. Anamvunja kiuno mke wangu. Wanapeana la wanapeana mahaba mama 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 mama. Aisee huyu baba aisee. Hana hata huruma aisee, anakaa kwenye mji wangu anakula maisha. La kama zile jamani, ndio maana nimemisi mama yangu mama Chanja aisee. Yule baba wangu niache mimi. Yule mama Chanja ananiacha mimi, anamchukua mtu mwingine. Mama Chanja ananiacha mimi, anamchukua mtu mwingine aisee jamaa wangu aisee. Wechali, wechali, usilie. Wechali, wechali, kaza moyo. Rudi nyumbani, yatakaa sawa. Aisee mama Chanja aisee, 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 sikubali.
Ile ghafla naenda nashangaa nakuta bongera njema wamekaa, kumbe nilivyomwacha amempata mwingine, wanaenjoy penzi lao, nguvu zinanisha, mimi nakosa cha kusema, machozi yantiririka, sijui nifanye nini.
Umenona, umenenepa kweli kweli kama nguruwe. Yaani umenenepa kama siamini aisee.
Jamani mume wangu, hivi ni wewe kweli? Ni wewe kweli?
Ni mimi, ni mimi mama Chanja, ni mimi. Unaniona? Ni mimi. Angalia hata alama za vidole vyangu. Ni mimi yule yule. Hakika ni mimi. Ni mimi mama Chanja. Aisee, mama Chanja, nilikumisi, nilikuwa nina upwiru na ugwadu, nimekumisi kweli kweli.
Unishindi mimi mume wangu.
Hii.
Nashukuru kwanza umerudi. Njoo upumzike kwanza mume wangu hapa, nikuletee chakula ule, alafu ukaoge.
Heji. Hii. Haina shida. Haina shida mama Chanja. Yaani mama Chanja ngwambia kitu. Yaani umenenepa, umekuwa kama kiroba cha taka. Mimi nilivyokuwa kwa mbali kule nikiangalia, nilikuwa najiuliza kile nini aisee? Yaani kiroba cha taka kimekaa nyumbani kwangu aisee kinachafulia nyumba. Kumbe ni mke wangu aisee, umenenepa, umekuwa kifutu. Umekuwa kama kitimoto. Jamani mke wangu aisee, nimekumisi na ugwadu na upwiru hapa jamani.
Sawa mume wangu, nisubirie hapo nikuletee chakula ule ukaoge upumzike, jisikie kama upo nyumbani.
Haina shida. Haina shida jamani, Machanja yelewi. Aisee, aisee jamani, mke wangu kanuna.
Maskini mume wangu, amechoka. Kweli jela kunachosha. Mume wangu, mume wangu.
Chali.
Nini aisee jamaa wangu aisee, nini wewe? Umekata stimu aisee, umekata wengi aisee. Yaani unakurupuka tu unakuja kumkata mtu stimu. Umekata stimu aisee jamaa wangu. Nilikuwa nimelala hapa naota ndoto nzuri kweli kweli, umekata stimu, umekatisha stimu, una kideri nini wewe? Wewe chalangu hujielewi wewe. Unamkata mtu stimu tu masiala masiala. Unaambiwa aliyelala usimwamshe. Unaniamsha ili iweje wewe? Unaniamsha ili iweje? Usijije ukaniamsha siku nyingine yoyote. Mimi nimekaa hapa naota ndoto nzuri kweli kweli. Nimeota niko na mke wangu Mama Chanja, tumeonana na mke wangu Mama Chanja, amenikumbatia, amenikalimu vizuri, amenikaribisha Mama Chanja. Eh bwana, akaniambia subiri chakula. Nimekaa pale nasubiria chakula, umekuja kuniamsha isekiru. Umekuja kuniamsha ise. Utalipia. Utalipia chali yangu. Usilete masiala kwa masuala ya mahaba wewe. Usilete masiala kwa Mama Chanja yangu. Cheza na mimi, usicheze na Mama Chanja wangu aisee, jamaa wangu aisee. Nimekaa na bota Mama Chanja. Aisee utalipia. Utalipia aisee. Hii alama utalipia. Sikuachi. Kiru.
Hivyo una akili wewe? Mimi nimekuamsha hapa sasa hivi tujue tunafanyaje masuala ya kula. Alafu unanipiga piga tu. Maana yake nini tena?
Yaani wewe unaanza kula tu aisee jamaa wangu, mimi namwanza Mama Chanja wangu unaanza kula wewe. Unapenda kula kula, yaani tangu kujua sijawahi kusikia ukisema nimeshiba. Unakula sana. Unakula sana chali yangu aisee. Wewe vipi aisee jamaa wangu aisee? Mimi namwanza Mama Chanja wangu unaniambia masuala ya kula wewe. Aisee umenikila. Kwani umenikatisha ndoto yangu aisee? Na hii ndoto unailipia. Utailipia. Nakwambiaje? Hii ndoto ili uilipie inabidi utafutie shimo, unachimba shimo kubwa. Nakuwa nakaa pale kwenye lile shimo, unakuwa unanimwagilizia kila siku, unanimwagilizia maji, unanimwagilizia maji kama unavyomwagilizia mbegu. Mbegu ikiota na mimi naota ndoto yangu. Kama unavyomwagilizia mbegu yote. Na mimi nataka ndoto yangu yote tena. Nataka niote tena bwana, usilete mambo ya kijinga hapa. Nataka Mama Chanja yangu bwana.
Kwa hiyo leo hauli eti?
Kwenye swala la kula jamangu. Kula na mapenzi, tule kwanza. Nitakula. Nitakula tu.
Sasa tufanye masuala ya kula basi au?
Kwani mazake ushajua kila kitu? Si jamangu I see.
Mi mjela jela, mjela jela, mjela jela.
Umekatisha ndoto yangu I see wewe.
Mi mjela jela, mjela jela, mjela jela.
Jamangu.
Ah, bwana shemeji, yani mvua imenyesha sasa hivi, unaona? Yaani hii kijiji kimebarikiwa ardhi nzuri, unaona? Yaani kama ardhi nzuri ni baraka za Mwenyezi Mungu, yeye katoa baraka zake sasa. Sasa kazi kwako wewe mwananchi kulima. Kwa hiyo utakao ulime, ushike jembe ukalime. Unaona? So nikajua nikija hapa sitokukuta sasa hivi. Shemeji, basi sawa, acha mimi nirudi nyumbani nikaangalie nguo zangu maana nilizianika. Kama hazijapuzwa na upepo basi itakuwa zishanyeshewa tayari.
Aya, sawa.
Sasa na mvua inanyesha. Ah, basi.
Aya basi. Shemeji. Hivi tunamsaidiaje Chali? Maana namuona anahangaika sana kuhusu kurudi kwake.
Shali, labda nikutoe wasiwasi shemeji yangu. Mimi hilo jambo nitalifanyia kazi, na kama unavyojua yule ni mke wake tu, atabaki kuwa mke wake. Unaona, wakati anaenda jela hakutoa talaka, hakutoa kitu chochote ambacho kinaweza kumtenganisha na yeye. Labda mimi nikutoe wasiwasi tu shemeji yangu. Mimi hilo jambo nitalifanyia kazi na yaani mambo yatakaa sawa.
Nitafurahi kwa hilo, maana dogo anateseka sana.
Sasa.
Aya, poa. Aya, baadaye basi.
Mi mjela jela, mjela jela, mjela jela. Mi mjela jela, mjela jela, mjela jela. Mpenzi wangu nakupenda wewe.
Sasa mpenzi, kabla sijakulisha kingine, nataka kwanza uniimbie. Ukininogesha ndo nakupa tena hapa. Kwa sababu mimi napendaga sana kusikiliza ukiwa unaniimbia. Huwa naliwazika kabisa. Sasa niimbie ili niweze kukulisha hiki kipande.
Sawa, usijali. Utani kama utani, tulianza kimasyara, sikuzani sikuzani, yatafikia mahala, ukiwa upatikani, hapaliki sijalala, umenifanya kitu gani?
Mashallah.
Mbona imekuwa mala, wala kuku umelipata mwewe, walai mimi ni mtihani. Hata makosa nafanya wewe, mimi ndo naomba samahani.
Sasa hapo subiri kwanza. Wakati unaongea natakiwa niwe naweka back vocal. Sasa hivi sasa nataka ukiwa unaimba mimi niweke back vocal. Back vocal ni ile wewe unaimba alafu mimi natia vionjo vionjo pembeni.
Hamna shida, nakuelewa.
Si unanielewa vizuri? Ehe.
Kwenye mji wangu kweli kibaba kijogoo kikokoriko kimekaa pale kinabibishana na mke wangu, mahaba ndindindi, mahaba fulu chaji, mahaba yamejaa mapenzi tele. Jamani aisee, yule baba ananikila aisee. Aisee naumia mimi, naumia kwenye moyo wangu aisee.
Baba wewe, yani wewe mama yangu una sauti. Na ndio maana mimi nang'ang'aniza tukishamaliza malengo yetu huku, tukishamaliza mambo yetu hapa, twende zetu mjini kule. Kumbe sio mimi tu nitakayoingia studio peke yangu, hata wewe unaweza kuingia studio. Au ikiwezekana kabisa tunakuwa kama Diamond na Zuchu.
Sawa.
Ah, da mwana. Mwanamke mrembo kijijini. Vipi dadangu?
Poa, mzima.
Ah, mzima.
Nakuona mwenyewe unaenda wapi?
Ah, hapa natoka kwenye mishemishe zangu. Ndo narudi nyumbani kwangu nikapumzike ili niweze kupumzisha fuvu langu hili.
Oh. Hivi Shedafa, unaona mahusiano yako na mdogo wangu yako sawa kweli?
Tupo sawa, kwani shida iko wapi?
Hayako sawa kwa sababu yule ni mke wa mtu na unalijua hilo, lakini umetoka kwako umeenda kukaa pale kwenye mji wa mwanaume mwenzako. Unaona kuko sawa kweli hapo?
Mwana, kitu ambacho wewe hutakiwi kukiwaza kabisa ni swala la Charlie kurudi kwenye hiki kijiji tena. Kesi alionayo Charlie, hakuna mtu asiyejua kwamba ndio keshapotea. Yaani Charlie tushampoteza. Hebu muache yale vya jela huko na mimi niache vile vya uraiani. Kwani shida iko wapi mwana? Eh?
Nikwambie usichokijua, kule jela si shimo kusema watu wanaenda halafu wanakufa. Ipo siku atatoka. Vipi akitoka akija pale itakuwaje yani?
Hebu nisikilize mwana nikwambie. Mimi naona wewe usizunguke zunguke. Kwa sababu kila ninavyoyatizama macho yako inaonekana dhahiri kuna pointi unataka uizungumze, unataka uifikie, lakini unazunguka zunguka. Mwana, kila ninapokutana na wewe na kuona wewe unaniangalia sana. Unaangalia sana haya macho yangu haya. Sijui amekuvutia hata sielewi. Lakini pia cha pili, ukiachana na hilo, hata tukibishana, kama umeenda hivi, mimi nikikuangalia hivi nikichungulia, naona kabisa wewe bado unaniangalia angalia. Bila shaka wewe utakuwa unanitaka. Kama unanitaka unaniambia tu mwana. Alafu mimi sikatai wala nini, mbona mimi sina shida? Yaani wewe unafikiri kwa mdogo wako unapata kitu gani kikubwa? Wewe kama umenielewa unaniambia tu bwana njoo bwana nimekuelewa na nini, mimi natoka pale nakuja kuishi kwako. Shida iko wapi mwana? Kwa nini uzunguke zunguke bwana? Hebu kuwa nyoka nyoka nyoka.
Nikutakie kwa kipi? Kwa hiyo miguu yako ile ndio pande. Ukitembea mbele kama unarudi nyuma.
Wacha bwana.
Na ulivyokuwa mfupi sasa. Ha! Zaidi zaidi wewe hata kama ningekwambia uje kwangu, hata kama ningekwambia wewe unitaki, sawa sana nitachukua huo mzigo nitaupeleka kwangu. Sio kwamba wewe utoke uende ukakae kwako. Ha, una haya wewe. Unapenda kishuko wewe? Muone kwanza.
Kumbe ndo wanavyowaambia eh?
Mbuko.
Ndo wanavyowaambia, si ndio? Subiri. Wewe mama Chanja. Mama Chanja. Wewe mama Chanja. Mama Chanja. Wewe mama Chanja. Sijui kaenda wapi huyu.
Kuna nini tena kipenzi? Mbona kelele?
Hivi mke wangu nikuulize, una akili vizuri wewe? Yaani ninachokiuliza mimi, wewe una akili timamu?
Ndio nina akili. Kwani kuna nini kimetokea?
Huna. Kwa sababu ungekuwa nazo akili timamu, usingetoa mambo ya ndani ukaenda kuwaambia watu mashoga zako huko mtaani. Hivi kweli mke wangu wewe ni wa kwenda kusimulia ndugu zako na mashoga zako kwamba mimi mtamu? Kitu ambacho kinaleta vita kwenye familia, kitu ambacho kinaleta vita kwenye penzi. Kila kukicha penzi linakuwa na misukosuko. Lakini nilichokigundua, nimekaa na serikali ya kichwa changu ikanishauri kwamba hizi fitina zinazoendelea, watu wanataka mimi kuachana na wewe, maana yake wewe umewatangazia kwamba mimi mtamu.
Hivi kweli mpenzi, mimi kweli kutoa vitu ndani nikapeleka nje? Mimi kwani mimi nafikiri sikupendi wewe? Sijaongea na yoyote kuhusu wewe kusema mtamu. Hivi kweli mimi mpenzi wangu mambo yetu ya ndani niyatoe nje nikawaambie watu eti oh bebe wangu mimi mtamu? Hivi kweli?
Wewe bwana umeongea. Mbona mwanzo kwani tuanza kuishi leo? Tumeanza kuishi leo. Sasa kwa nini hizo siku zote za nyuma hawaji kutuambia tuachane, wanakuja sasa hivi? Manake wewe kuna siri za ndani ambazo umezitoa umezipeleka nje.
Tunajua tena kipenzi, sio kila anayetuona pasi tunapendana anapenda, sio wote wanaopenda penzi letu. Kwa hiyo usisikize maneno ya watu mpenzi, usisikize maneno ya watu.
Usinilegeze bwana, usinilegeze kabisa.
Watu hawataki kabisa mimi na wewe tupendane. Mimi siko tayari kukuacha baby.
Basi usitangaze jamani.
Sawa, sawa.
Eh? Mimi hata kama mtamu wewe jifaidie tu mwenyewe. Au unasemaje?
Sawa, siwezi kusema kwa watu.
Na basi sawa.
Siwezi kutangaza. Nitangaze waniibie tena.
Kuna nini? Sasa kuna nini kimeiva humu?
Chakula tayari, twende kale.
Sasa ile mambo ya kutangaza tangaza, mambo ya masuala hayo wewe unatakiwa wewe tunamalizana sisi wenyewe.
Oya Nsela, fanyeni kazi wanangu. Yaani kwa umri huu tulionao sisi ni kufanya kazi tu. Yaani mapenzi atawasumbueni sana wanangu. Sijui mnanielewa. Yaani mimi mapenzi yamenitesa. Sema bahati nzuri nikakutana na mwanangu mmoja hivi. Akanipanga, akaniambia mwanangu, mapenzi piga chini, angalia maisha. Na kweli nikamsikiliza, nikamtafuta mwanangu, kanipa connection. Nashika hela hii. Siwazi chai, siwazi kula wala vocha. Yaani mimi, nawaambieni ukweli. Nikija kumuona mwanaume analia na mapenzi namuona kweli humu hamna kitu.
Yaani jamaa anavyoambia ni ya kweli. Yaani anachoambia hapa ni ya kweli kabisa. Yaani kwamba mimi ndo nimemconnect huyu jamaa kwa sababu nyinyi vijana tukakaa vijiweni hivi haina maana. Mmeelewa vijana? Kuna washikaji wanauza michele kula hawana vibarua. Kwa hiyo inabidi mje mnifuate mniambie vijana twendeni wapeleke mkafanye kazi. Inabidi sasa mkae sawa mwekani kwa sababu kule nitapowapeleka ni sehemu ambayo mtaenda kufanya kazi vizuri sana. Mmeelewa vijana? Tufanyeni kazi, maana vijana sisi nguvu kazi.
I say, nani uko free hapo tukajinyonge? Nani uko free hapo tukajinyonge? Gari imeshawaka jamani, lift hiyo. Nahitaji kampani. Kama kuna mtu yuko free hapo, tukajinyonge. Nimechoka mapenzi yananiumiza. Nani uko free hapo tukajinyonge I say? Mapenzi yanauma kweli kweli mpaka kwenye moyo, kwenye filigisi, kwenye maini, kwenye bandama. Mapenzi yanauma mpaka kwenye kidole gumba. Mama chanja wangu ananitesa jamani. Nani uko free hapo tukajinyonge I say? Twendeni chapu chapu tukajinyonge, tuwai mbinguni na mpaisha na waina mbinguni. Mnipe kampani I say. Nani uko free hapo tukajinyonge?
Wewe chali, hebu acha ujinga.
Eh? Ujinga gani aisee? Mimi nimechoka mapenzi kuniumiza umiza tu. Watu wanakakaa kama kuna mtu yuko free hapo. Twendeni kule mbinguni kila kitu unaenda unakula maisha. Mbinguni unakutana na nyumba ya milele, tiles, choo, gypsum, kila kitu kiko ndani. Unaishi mwenyewe tu ulipi kodi. Nani yuko free hapo aisee jamani tukajinyonge? Eh?
Hebu rudi nyumbani huko.
Kama mtaki basi. Kama mtaki mimi naenda. Naenda kujinyonga mwenyewe.
Oh jamani. Sasa akajinyonga kweli jamani. Twende.
Mi MJELAJELA, MJELAJELA,
Nsela si ndo alikanishauri mimi niachane na mapenzi huyu. Ha?
Mpenzi wangu nakupenda wewe, tafadhali naomba nielewe, toka jela.
Haiwezekani mimi mapenzi yananiumiza kila siku namwaza mama chanja wangu, moyo unadunda kwa ajili ya mtu ananipa pressure, ananipa headache na mwaza yeye. Bora nijinyonge niende mbinguni. Najipaisha naenda mbinguni. Kwanza kule mbinguni maisha ni mazuri, acha niondoke niende mbinguni hapa nikatulie. Mama chanja pita hivi, mapenzi pita kule. Mimi naenda zangu mbinguni. Ala pi. Mapenzi kwa heli. Najinyonga. Acha jinyo. Ni Wewe, nini wewe?
Wewe unataka kufanya nini hapa?
I see. Acheni ninyonge tu niende mbinguni, nimetoka kumwaza machanja wangu I see. Acheni tu niende mbinguni I see.
Hivi Nsela una akili kweli wewe?
Akili nimechacha kwenye chaji jamangu, acha tu ninyonge na bijini mwai ni wai mbinguni I see.
Yaani akili yako inafanya kazi kweli sawa sawa Nsela? Yaani wewe si ndo kalinishauri mimi niachane na mapenzi, nifanye kazi. Leo unataka kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Yaani kweli utumie akili Nsela. Yaani nikakuona mtu wa maana kweli. Mimi nikaachana na mapenzi kafanya kazi, nikajume nipa pointi ya msingi. Kumbe wewe mwenyewe hamna kitu Nsela.
Yaani wewe unataka kujinyonga na kujinyonga na bablishi?
I see jamangu.
Na bigiji? Ina maana uko serious na kujinyonga sio?
Acha tu nife I see jamangu niondoke.
Wenzako wanahangaika kutafuta kazi, wewe unataka kujinyonga. Shika hii. Shika.
Nini hiyo?
Kisa ujinyonge.
Mimi jinyonge. Ngoja, ngoja, ngoja.
So ngoja, wewe unataka kujinyonga.
Ngoja, ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Wewe
Ngoja, ngoja nikwambie kitu aisee chali yangu.
nini?
Ngoja nikwambie kitu jamaa wangu aisee. Mimi siwezi kujinyonga kisa mapenzi aisee.
Eh?
Mimi jinyonge kisa mapenzi aisee jamaa wangu eti. Chali yangu mimi hujua ugali na upenda aisee jamaa wangu.
Kwa
Na upenda ugali siwezi kujinyonga kisa mapenzi wewe.
Mimi ni mjela jela, mjela jela, mjela jela. Ni mwenzako ni mjela jela, mjela jela, mjela jela.
Mzima? Alafu ni kama bahati. Nilikuwa nataka nije nyumbani huko huko nikufuate.
Lete story shemeji langu la ukweli.
Salama, maisha yanaendeleaje?
Maisha yanaenda hivyo hivyo alivyopangwa na Mungu, tunapambana kucha kuna kucha.
Na siku hizi unanawili eh?
Hata wewe umekuwa handsome.
Toka hapa. Mnaona aibu. Shemeji. Mimi kwa siku ya kesho. Na jambo zuri la kukwambia, nina surprise yako.
Surprise gani tena hiyo shemeji yangu?
Ukisikia surprise, ni surprise ni nzuri. Sasa nikufanyie surprise.
Au unataka kuoa ndo kaniletea mke mwenza shemeji?
Nataka niwe wapi? Yaani mimi ikifikia umri wa kuoa mpaka niwe na ndevu hizo. Sasa mimi naacha nile ujana bana. Sasa mimi nakula ujana, nitakuletea tu yani nitakuletea wifi yako. Sawa? Kwa hiyo usiwaze kwa siku ya kesho shemeji, mimi nakuasa kwa siku ya kesho usiondoke nyumbani. Nataka nikufanyie surprise. Haya.
Ngoja mimi na wa nyumbani hapa.
Basi poa.
Poa bwana.
Haya.
Mpenzi wangu. Yaani leo ndo nimeamka na hasira, na hasira kweli kweli yani.
Kwa nini mpenzi wangu?
Na hasira kwa sababu inaonekana kabisa wewe mipango tulioipanga unaanza kunigeuka. Tulikaa tukazungumza, nikakwambia kabisa tunatakiwa tuuze hii nyumba ili tuende zetu town tukapange gesi tukae. Ela nyingine uninunulie viwaro, nyingine uniingize studio niimbe. Unaweza kumchukua Diamond pale akaja akaniimbia kiitikio. Ngoma ikawa hit song Tanzania na nje ya Tanzania. Mpaka sasa hivi tungekuwa zetu mjini huko. Tuko zetu kwenye gesti yetu tumepanga, tunaishi, mambo mengine yanaenda. Sasa wewe unanizungusha zungusha mpaka leo unanizungusha zungusha. Ina maana wewe ushaanza kupingana na mimi na maamuzi yangu, si ndio manake?
Mbona una haraka hivi? Tusubiri hata wiki moja ipite.
Wiki?
Ndio wiki.
Mbona wiki mbali? Kwa nini isiwe kesho?
Shemeji. Surprise.
Mke wangu. Wow!
Baba Chanja, mume wangu ni wewe.
Wow! Ielewi Kiru Mama Chanja. Wow! Aise Mama Chanja siamini. I can't believe my noise Mama Chanja umenenepa. Aise. Ene, mshike huyo. Unaita kijinga hapa hatoki mtu.
Nadhani nilokuambia limetimia, maana nilikwambia jela sio kaburi, ipo siku atatoka tu. Na nilikwambia unaishi na mke wa mtu sasa, na ulikuwa kwenye mji wa mtu, kasharudi mwenyewe. Una haya mawili, uondoke kwa hiari ama kilazima. Tushafuatilia taratibu zote za kisheria, unapaswa uondoke.
Kwenda.
Sasa nisikilizeni. Mimi najua kinachowafanya nyinyi mninyanyase ni nyumba. Sawa? Mimi mwenyewe sio kama nyumba sina. Mimi nyumba ninayo, sema tu ndio hivyo bado hamjajua nimejenga wapi. Sasa basi, si nyinyi mnang'ang'ania kibanda chenu, kaeni na kibanda chenu. Mke wangu, tuondoke.
Wewe ujinga nitakupiga nguo mbwa wewe. Wewe una kideri nini wewe? Hapa uondoki na mke wangu, huyu ni mke wangu nimemuoa na tuna cheti ya ndoa. Haya toka ondoka. Kwenda peleka komwe huko. Unaita mbwa kijinga hapa, unapenda ganda la ndizi, unapenda slope, unapenda kitonga. Wewe unapenda penda kitonga wewe. Utawekwa kwenye kundi la kina Malio. Acha mbwa kijinga wewe, toka huko.
Hilo linapenda kamseleleko.
Unaita mbwa kijinga hapa. Mke wangu, wow! Aise Mama Chanja, nimekumisi. Hapa nilipo na upwilu na ugwadu, nina mwemko na kimwemwe na upwilu umenifika hapa. Na kimwemwe na miemko Mama Chanja, jamani Mama Chanja nilikuwa nakuwaza wewe. Ulikuwa unanichanganya. Mama Chanja unanichanganya. Aise na upwilu mwenzio na ugwadu. Tangu nimeenda jela jamani na upwilu kweli kweli.
Mume wangu, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Hii mchanganyiko mchanganyo. Mimi nitakula ndo nile au nitakula ndo nile jamani. Aise Mama Chanja inabidi twende ndani aise. Tukapeane miuno kwa chika aise. Kwani ya jamani haya jamani aise. Sasa jamani, mnaweza mkaenda sawa eh. Tokeni hapa. Sisi tuna mazungumzo kidogo ya kifamilia. Nendeni bwana, tuna mazungumzo ya kifamilia. Nenda bwana.
Nenda.
Haina shida tu mazungumzo ya kifamilia. Mama Janja, aisee, twende ndani aisee.
Twende ukale na
Twende ndani.